Konya. Hatutaki mtu ya TV mtiala na ria, hakuna kazi. Ama mnasemaje watu wa hapa Kinango? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Wapi nduru ya ndugu yangu Mheshimiwa Alfred Mutua basi?
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Samburu oye. Mko poa? Mko chonjo? Mambo matatu. Unajua hali ya maisha imepanda sana. Kwa wakati huu ukiangalia unga umepanda, ukiangalia mafuta yamepanda, ukiangalia hakuna kazi, maisha yamekuwa magumu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ukienda kama nchi jirani ya Uganda, unga unauzwa na shilingi 100, hapa Kenya tukiuziwa shilingi 200. Ukienda Tanzania pia unga uko chini. Hali ya maisha Tanzania na Uganda, Rwanda yako chini kuliko hapa Kenya. Kweli Kenya tunaumia. Hata chumvi kwa kawaida haipandi bei tangu Mzee Jomo Kenyatta afariki. Serikali ya Moi yote, ya Mwai Kibaki yote, lakini sasa kwa hii serikali ya handshake chumvi imepanda bei. Ui. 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 Si tunaisha watu wangu? Lakini msifikiri ya kwamba hizi vitu zimepanda tu kwa bahati mbaya. Ni makusudi. Hawa jamaa wamepanga kwa sababu wanatengeneza pesa. Ni makusudi, wameharibu serikali, wakaharibu mipango kwa sababu ya mambo ya handshake na BBI, ndio unateseka hapa hivi leo. Na wameshikana hao wawili, kijana ambaye baba yake alikuwa rais na mwingine ambaye alikuwa naibu wa rais. Hawa wameishi maisha ya starehe, hawajavaa mitumba kama mimi na deputy president, ndio wanataka kupiga marufuku mitumba. Hawaelewi shida zetu hapa nchini Kenya. Hawa jamaa mkiwachagua inamaanisha kwamba maisha yetu hayatabadilika hata kidogo, yataendelea vile vile. Ya pili, ukiangalia William Ruto, si unaona ana nguvu ya kufanya kazi? Si unaona nchi yetu ina shida nyingi sana? Inataka mtu ambaye anaweza kufanya kazi, si ndio? Mtu ambaye anaweza panda juu ya nyumba akajenga vizuri, si ndio? Hawa jingine ukiwaangalia, huyu mzee na huyo mama yake amechagua, wote ni wazee. Na uzee si mbaya, si mbaya, lakini wamefanya kazi yao, wamezeeka. Hata sasa najisikia wanajiita baba na mama, lakini sio baba na mama, ni babu na nyanya. Babu na nyanya. Nataka kuambia babu na nyanya, Kenya hii inataka mtu ambaye atakuwa anaamka asubuhi saa 12 na kulala saa 6 za usiku. Huyu babu tukienda mkutano ikianza saa 1 kufikia saa 3 amelala. Kwa hivyo tunataka kumchagua kiongozi ambaye anaweza tuletee mazuri katika nchi yetu ya Kenya. Mmesikia mikakati tofauti. Naomba mwisho hivi, wakati unaenda kupiga kura, sio William Ruto unampigia kura tu, ni wewe mwenyewe unajipigia kura. Jiulize wewe utaenda wapi kesho. Je, hawa mababi, hawa wadosi, hawa wenye pesa nyingi, unataka waendelee kutawala Kenya ama mnataka mtu wa kawaida atawale Kenya ndio tupate haki yetu? Kwa hivyo naomba kura yetu yote tumpigie William Samoei. Wangapi wanampigia Ruto? Nione kwa mkono. Na mwisho kabisa, huyu dada yetu Achani, si mimi nimekuwa governor muhula mbili pamoja na Mvurya, tunajua kazi yetu, tunajua kupima. Huyu mama mkimchagua ataendeleza ile kazi Mvurya amefanya. Mkimchagua mtu mwingine atakaa mwaka mzima akijifunza kazi na wewe unaumia. Kwa hivyo ukimpigia kura, unampigia kura ndio wewe uweze kuendelea mbele. Asante na Mungu awabariki.
Mvurya.